Ni siku nyingine tena nzuri tunakutana siku ya tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 tukiwa moja kwa moja katika viwanja hivi vya Tangamano. Ikiwa siku ya leo ni ufunguzi wa maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria ambayo inaanza siku hii ya leo tarehe 12 mpaka pale siku ya tarehe 17. Lakini siku hii ya leo kuna kauli mbiu ambayo imeibeba, na kauli mbiu hiyo inasemekana kwamba ni usimamizi wa mirathi kwa maendeleo ya familia. Pata nafasi pia kumsikia mkuu wa mkoa ambaye pia amepata nafasi ya kuzungumzia kuhusiana na siku hii ya leo. Leo atazungumza mengi na pia wananchi ni wengi ambao wameweza kujitokeza pamoja na wanafunzi kuweza kufahamu msaada huu wa kisheria kwao inawasaidia vipi, pamoja na sheria ina faida gani kwao. Pamoja na mkuu wa wilaya pia yupo hapa katika eneo hili la leo, pamoja na viongozi wa wilaya mbalimbali za mkoa wa Tanga wameweza kushiriki hapa. Mimi ni Chris Kiondo, lakini ambaye kwenye nyuma kamera ni Peters 255. Endelea kukaa na Thinkers TV kupata mazuri yote ambayo amekuwa akiendelea kutoka jijini Tanga.
Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha siku ya leo ambayo ni muhimu sana katika suala zima la upatikanaji haki kwa wananchi, hususani wenye uhitaji wa huduma za kisheria wasipokuwa na uwezo wa kumudu gharama za mawakili. Tukio hili ni la kipekee kabisa katika tasnia ya sheria, tukio ambalo linakutanisha serikali, wadau wa maendeleo, watoa huduma za kisheria na jamii ya Watanzania kwa ujumla. Hiki ni kipindi ambacho mawakili wa kujitegemea kwa hiari yao wenyewe na kwa kutumia ujuzi, weledi na uzoefu wao wanatoa huduma kwa wananchi pasipo na malipo.
Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wa Tanga na Watanzania wote kwa ujumla kuanzisha utamaduni wa kuandika wosia ili kunusuru wale ambao wanaachwa baada ya wale wenye mali kutangulia mbele ya haki. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuwa leo ni siku ya kutoa huduma, si vyema nikaendelea kuongea na kutoa hotuba ndefu, pamoja kwamba tayari imeshakuwa ndefu. Ni rai yangu kwa wale ambao wameteuliwa kwa ajili ya kutoa elimu, kutoa elimu ya kweli ya mambo ya usimamizi wa mirathi. Na watahadharisha kutoa elimu ya kiharakati. Jiepusheni kutoa elimu ya kiwanaharakati. Elimu kwa mfano ya kusema baba anapaswa kuandika wosia. Sheria haisemi hivyo. Wosia ni baba na mama, kwa maana mwanamme na mwanamke wote wana haki ya kuandika wosia. Kwa hiyo tujiepushe na wanaharakati, tuwaambie wananchi ukweli ili wafahamu wajibu wao kwa mujibu wa sheria zetu. Lakini si kwa umuhimu, naipongeza tena Wizara ya Katiba na Sheria kwa usimamizi na uratibu wa shughuli za utoaji wa msaada wa kisheria nchini katika wiki hii na katika muda wote tangu sheria ya msaada wa kisheria ilipopitishwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, sasa nitamke rasmi kwamba maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria ya mwaka 2020 yamefunguliwa.
Katibu Mkuu na Wizara ya Sheria mmeona umuhimu wa kuja katika mkoa wetu wa Tanga kufanya sherehe hizi au maadhimisho haya ya msaada wa kisheria kwa wiki nzima. Si kwa sababu hakuna mahala pengine pa kwenda, lakini kwa sababu mnatujali, mnatuthamini na mngependa zile changamoto ambazo zinawakabili wananchi wa mkoa wa Tanga ziweze kuondoka. Kwa hiyo kipekee nashukuru sana Wizara ya Sheria kwa namna ambavyo mmeweza kutupa heshima hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, tunakushukuru sana na tunapongeza muhimili wa mahakama kwa kazi nzuri unayofanya. Mimi nimekaa katika mkoa wetu wa Tanga kwa muda karibia miaka 5 sasa, na katika kipindi chote sijasikia kwenye wilaya au katika ngazi ya mkoa, maana kuna kamati za mahakama, zikiletwa tuhuma zinazohusu watumishi wetu wa mahakama. Kwa hiyo nakupongeza sana Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, lakini pia nawapongeza watumishi wa mahakama kwa uadilifu na weledi ambao mmeendelea kufanya kazi. Changamoto ya pili ni migogoro ya mirathi. Kauli mbiu hapa imeeleza vizuri sana, usimamizi bora wa mirathi kwa maendeleo ya familia. Na ndugu wa Mpanjo hapa akatuhusi tuandike wosia.
Hata yeye Mpanju nadhani hajaandika. Lakini haimaanishi sasa kwamba tusifuate anachosema. Ni wazo zuri sana, lakini si kwa nini watu inakuwaga sio kacha nzuri sana. Lakini nadhani kitu muhimu sana katika kukizingatia. Na ni moja matatizo makubwa. Na unakuta mambo mengine yameenda kwenye taratibu za kisheria. Lakini wanakuta kwamba hawariziki, wanarudi tena kwenye structure za kiutawala. Na hawasemi kwamba jambo hili lishaenda mahakamani, lishatolewa hukumu, wanabaki kutafuta haki nyingine. Niwasihi sana watumishi wenzangu serikalini, tujiepushe na yale ambayo yako kwenye taratibu za kisheria. Na hata yale ambayo yako kwenye taratibu za kisheria, kama yanahitaji tafasiri ya kisheria, nani mwenye haki, tuwashauri wananchi wetu waende kwenye taratibu za kisheria waweze kupata hizo haki. Kwetu sisi serikalini itakuwa ni rahisi zaidi kusimamia yale ambayo yameamuliwa na mahakama zetu.
Kwa majina naitwa Amon Mpanju, ni naibu katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria, ambao kwa mujibu wa sheria ya msaada wa kisheria iliyotungwa mwaka 2017 ilikabidhi jukumu la uratibu na usimamizi wa masuala ya msaada wa kisheria kwenye wizara yangu ya Katiba na Sheria, ambapo wizara yangu ya Katiba na Sheria tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha huduma ya msaada wa kisheria inawafikia Watanzania wanaolengwa ambao ni Watanzania wanyonge, wasioweza kumudu gharama za mawakili, lakini ambao kutokana na hali ya umaskini ama wakati mwingine maumbile yao ama mitazamo ya kijamii na mila wamekuwa hawafikiwi na mfumo wa haki na hivyo kukosa haki kwa muda mrefu. Sasa kupitia huduma ya msaada wa kisheria, sheria imewezesha kutambulika kwa kada ya wasaidizi wa kisheria ambao wanapatikana nchi nzima baada ya kupata mafunzo mahususi yanayoratibiwa na Wizara yangu ya Katiba na Sheria, wanatambuliwa na kupewa vyeti na hivyo kutusaidia chini ya uratibu na usimamizi wasajili wasaidizi ngazi ya wilaya na mikoa kuweza kusimamia na kuhakikisha huduma ya msaada wa kisheria inatolewa kwa wananchi kwenye maeneo yao na hivyo kuweza kutatua kero na changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi kwenye maeneo husika. Sasa Wizara ya Katiba na Sheria toka mwaka 2017 tumekuwa tukiazimisha hii wiki ya msaada wa kisheria kitaifa, na tumekuwa tukiazimisha kwenye mikoa mbalimbali, na kwa mwaka huu tunaazimisha hapa mkoa wa Tanga. Lakini tunapoazimisha kitaifa hapa kwenye mkoa wa Tanga, bado maadhimisho yanaendelea kwenye maeneo mbalimbali na mikoa mingine na wilaya. Kwa wadau wetu tunaoshirikiana nao chini ya uratibu wa wizara yangu kutembelea Watanzania walio katika vizuizi vya polisi na magereza na kupatia huduma msaada wa kisheria, lakini kutoa mafunzo kwa watendaji wa ngazi mbalimbali, madiwani, watendaji wa kata, tarafa, vijiji na wakurugenzi na watendaji wa vijiji na viongozi wa vijiji na vitongoji na mitaa, ili waweze kujua kwanza namna ya kutatua kero mbalimbali zinazowakabili Watanzania kwa kujua sheria husika, kusimamia majukumu yao vizuri, ili hatimaye kuweza kupunguza malalamiko na kero zinazowakabili wananchi. Lakini sambamba na hilo, wadau tunaoshirikiana nao na watoa elimu kupitia mfano maadhimisho kama haya ambayo yamezinduliwa leo, lakini pia kupitia vyombo vya habari mbalimbali, TV na redio. Mmekuwa mkishuhudia kwa siku kadhaa sasa hivi elimu inaendelea ili tuwafikie wananchi kokote waliko, waweze kujua kwanza haki zao za kisheria, huduma msaada wa kisheria na namna ya kuzifikia haki zao, kwa sababu lengo la serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni kutatua kero za wananchi kule kule waliko na kupunguza mashauri kwenye mifumo ya upatikanaji haki mbele ya mahakama na vyombo vingine vya upatikanaji haki, kwa kuhakikisha wananchi wanaelimishwa juu ya haki zao na namna ya kuzipata kwa kufuata sheria zilizopo pasipo ulazima wa kwenda kwenye mifumo ya upatikanaji haki.
Mimi naitwa Dr. Zakayo Ndobiri Lukumai, ni naibu mkuu wa taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo. Katika maadhimisho haya namwakilisha mkuu wa taasisi ya mafunzo ya wanasheria kwa vitendo Tanzania, Jaji Dr. Benhaji. Watanzania wengi hawafahamu sheria, na kwa bahati mbaya sana sasa hawafanyi yale makusudi ya kutaka kufahamu sheria hadi tatizo litokee. Tatizo likitokea ndio watu wanaanza kutaka kujua sheria, na wakati huo tatizo limetokea. Wito tunaotoa sisi kama law school ni wananchi Kuwa na tabia ya kuweza kujisomea sheria kwa njia mbalimbali. Tunatoa vipindi vingi kwa njia ya mitandao, lakini pia kwa njia ya television, kwa njia ya redio, na kwa waweze pia kutumia wiki hii ya msaada wa kisheria waweze kupata elimu juu ya migogoro mbalimbali ambao wanakabiliana nayo.
Na kwa upande wa wadau ambao wamefanikisha kufanyika kwa maadhimisho haya katika mkoa wa Tanga, walikuwa na haya ya kusema.
TANLAP imekuwa ikitoa huduma msaada wa kisheria kwa wananchi kupitia wanachama wake, ambapo mikoa yote imefikiwa. Lakini kwa maadhimisho ya mwaka jana, TANLAP pia ilishiriki huduma za utoaji wa huduma ya msaada wa kisheria katika wiki ya kisheria Simiyu. Lakini TANLAP imetoa mafunzo kwa wasaidizi wa kisheria na imewawezesha usajili wao takribani wasaidizi wa kisheria 60, na pia inawawezesha katika kujaza taarifa zao mbalimbali wanazotoa za huduma ya msaada wa kisheria.
Kwa kuwa na sheria ya msaada wa kisheria ya mwaka 2017, Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika kuhakikisha kwamba kila mwananchi, hasa wale wasio na uwezo, wanapata usaidizi wa kisheria. Ndugu mgeni rasmi, sisi shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Kimataifa la UNICEF tunafurahishwa sana kuona kwamba watoto pia ni walengwa wakubwa katika sheria hii na wamepewa kipaumbele. Kauli mbiu ya mwaka huu, usimamizi bora wa mirathi kwa maendeleo ya familia, inagusa maslahi ya mtoto katika ukuaji wake, ulinzi na usalama wake.
Ndugu mgeni rasmi, Chama cha Wanasheria Tanganyika ni chama ambacho kimeanzishwa tangu au kabla ya kupata uhuru mwaka 1954 chini ya sheria ya Bunge ya mwaka 1954 sura namba 307. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Wanasheria kina majukumu mengi sana, lakini kutokana na muda, chini ya kifungu namba 4, miongoni mwa majukumu yake ni kuweza kuisaidia jamii katika masuala ya kisheria. Hivyo basi, sisi kama chama cha mawakili au chama cha wanasheria Tanganyika, katika hii kauli mbiu ya mwaka huu kuhusiana na msaada wa kisheria ambayo inasema kwamba usimamizi bora wa mirathi kwa maendeleo ya familia, sisi inatugusa sana, kwa sababu kihistoria katika swala zima la mtoaji msaada wa kisheria, sisi kama chama ndio ambao tulikuwa waanzilishi tangu mwaka 2007. Tulikuwa tukifanya huduma ya utoaji wa msaada wa kisheria bure kwa wananchi kila mwaka, lakini ilipofika mwaka 2017, kwa kuona umuhimu, serikali iliamua kuunda sheria namba 1 ya mwaka 2017 ambayo sasa imekuwa ni wadau mbalimbali, ambapo chini ya Wizara ya Sheria na Katiba ndio inasimamia na kuratibu shughuli zote za huu au hii wiki ya msaada wa kisheria.
Naam, ni matumaini yangu umepata kuweza kusikia mengi kutoka katika viwanja hivi vya Tangamano, ikiwa siku hii ya leo ni ufunguzi wa siku ya msaada wa kisheria ambayo kitaifa inafanyika hapa jijini Tanga, ambapo ni fursa kwa wakazi wa Tanga kuweza kujitokeza kupata msaada wa kisheria katika maeneo haya, ikiwa ni takriban siku 5 mafunzo haya itakuwa yakitolewa hapa kwa watu mbalimbali. Lakini kwambie tu siku hii ya leo imeweza kubebwa na ujumbe kama ambavyo unauona hapa, usimamizi bora wa mirathi kwa maendeleo ya familia. Huu ndio ujumbe ambao unabeba siku hii ya leo hapa jijini Tanga. Kutoka katika viwanja hivi vya Tangamano, mimi ni Chris Kiondo, ambaye yuko nyuma kamera ni Peters 255, na hii ni Thinkers TV. Asante.